Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na mwanae kipenzi ambaye ni Naseeb Junior. Moja ya video ambayo Diamond Platnumz ameweza kuishare ni video ambayo inamuonyesha akiwa na mwanae kipenzi wakiwa ndani, yani akiwa kwenye studio ya ndani. Diamond Platnumz ameendelea kumfundisha mambo ya mziki mwanae kipenzi ambaye ni Naseeb Junior. Hapa anaonekana Diamond Platnumz akimfundisha kupiga piano, akimfundisha kupiga kinanda mwanae kipenzi ambaye ni Naseeb Junior, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao, wengine wakidai ya kwamba Diamond Platnumz ni kama vile anampenda sana mtoto huyu kuliko watoto wake wengine, wengine wakidai ya kwamba Diamond Platnumz anampenda mtoto huyu kuliko Nillan, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuandika maoni yao. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba sema Diamond anampenda sana huyu mtoto jamani, sema Diamond anampenda sana huyu mtoto jamani, kuliko hata yule Nillan, au nakosea jamani? Diamond Platnumz anavyoonekana anampenda sana mtoto huyu kuliko Nillan. Shabiki huyu akauliza au anakosea jamani? Hebu tutazame video hii ya Diamond Platnumz, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wameendelea kuzungumza nini kwenye viwanja vya komenti.
Tena akafika leo ananipiga baba, daddy come. Transpose umeenda kwenye tena mwana anatoka kwenye huko anashuka na chini ujue. You fucking impress me, babe. Yaani kama naweza nikakichezea huku nikakipiga huku nikarudi huku. Such a genius, bro. High five. That's why I want you to be a musician, because I know you can do it. The fact kwamba ameweza kucheza akaplay picha huku, akaenda akacheza picha huku na amekumbuka zote.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo ina maoni mengi sana, kila mmoja amekuja akaandika maoni yake kuhusiana na moja ya video hiyo, video ya Diamond Platnumz na mwanae kipenzi Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na video hii. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba sasa Nillan nikaingiaje hapo jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani napenda kuhukumu maisha ya watu jamani. Yani watu wanapenda kuhukumu maisha ya watu sana. Kaeka emoji za kucheka, kaeka emoji za kunyoosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu na Tiffah ni pande lake la damu bila mashaka. DNA inahusu watoto wawili tu, sio mmoja. Naambiwa huyu na yani ni NJ na Tiffah ni damu yake kabisa bila mashaka. Lakini unaambiwa DNA inahusu watoto wawili, yani hapo anamaanisha Dylan na Nillan, mtoto wa Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anawapenda wote, anawapenda wote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we Zuu, itakuwa na mimba sio bure wewe, sio kwa makasiriko haya. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema true, hata birthday hakumposti. Na mama Dangote hakumposti, wala mama Dangote hakuposti. Baba yake ndo alikuja kuposti siku ya pili yake. Lakini umbea utakuwa wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona Mondi anawapenda watoto wake wote, sema nyie mna chuki tu. Lakini nyie NJ anaweza kweli? Akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa NJ anaweza kuzifuata, anaweza kufuata njia ya baba yake. Imekuwa ikionekana mara nyingi sana Diamond Platnumz akimfundisha mambo ya music. Huenda Diamond Platnumz anatamani mwanae aje awe msanii kama yeye au apite njia yake na mzidi kabisa baba yake.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli haswa mdogo wangu Dylan katengwa, sijapenda kabisa. Kweli haswa mdogo wangu Dylan katengwa, sijapenda kabisa. Wadau wanazungumzia kuhusiana na Dylan na watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na upendo huu wa Diamond Platnumz kwenda kwa Naseeb Junior. Wengi wanadai ya kwamba Diamond Platnumz ni kama vile anampenda sana Naseeb Junior. Wengi wanadai ya kwamba Diamond Platnumz hamwelewi Nillan, huenda ana mashaka naye kama ilivyokuwa kwa Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini mimi ninavyoona Diamond Platnumz anawapenda sana watoto wake wote. Diamond Platnumz akikutana na Nillan inakuwa fresh tu, sema ndo hivyo kwa sasa. Nillan yuko mbali, aliyeko karibu ni huyu ambaye ni Naseeb Junior au Tom Kaka, mtoto wake na Tanasha Donna Oketch. Hebu andika maoni yako hapo chini. Je, ni kweli huyu mtoto anapendwa sana? Je, huyu mtoto anaweza akafuata njia ya baba yake au la hasha? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.